Hallelujah. Are we happy to be in the house of the Lord?
Nafurahia kuwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Sio kwa sababu nimeuliza, lakini kwa sababu nafurahi. There are things that we take for granted
Yapo mambo ambayo huchukulia tu kwa wepesi
and we get accustomed to them
na tunayazoea
so that they don't excite us anymore.
hivi kwamba hata hayatusisimui kamwe.
There is a song that says,
Kuna wimbo ambao husema,
"Thank God for the good things that you have got."
shukuru Mungu kwa mema uliopata,
Because the good things that you have
kwa sababu mema ulionayo
are for many just a dream.
kwa wengi ni ndoto tu.
Amen.
Amen.
They are for many just a dream.
Kwa wengi ulizonazo ni ndoto.
So you take things for granted
Hiyo nachukulia mambo kwa wepesi
that others would celebrate the whole day, the whole year.
hivi kwamba wengine watashangilia mwaka mzima, siku mzima, ikiwa wao wangekuwa na ulicho nacho.
May we be excited to be in the house of God.
Naomba tufurahie na tusisimke tukiwa katika nyumba ya Mungu.
I am Edith
Anaitwa Edith Wathote
Wathote wa Mushiri wa Photo.
wa Mushiri wa Foto.
Those are my full names.
Hayo ndiyo majina yake kamili.
Amen.
Amen.
So I'm about to take you through a journey.
Naelekea kuelekeza katika safari fulani.
I have spoken through books
Nimenena kupitia vitabu fulani na hata kitabu kizima.
and done a whole book. So Pastor Wenga, this morning,
Kwa hiyo mzee mchungaji Owenga, asubuhi ya leo,
I'm about to take you through
naelekea kukuelekeza katika safari kitabu cha Ezra, kitabu cha Nehemia, kitabu cha Zekaria, kitabu cha Hagai.
the book of Ezra, the book of Nehemiah, the book of Zechariah, the book of Haggai. And today the topic that we are discussing
Na leo ujumbe tunaonena juu yake,
is Return to Zion.
Rudi Zayuni.
And we are taking a journey, or the journey of restoration.
Na tunaelekea katika safari ya urejesho.
Amen.
Amen.
Thank you, my brother. The journey of restoration.
Asante. Safari ya urejesho.
Our return to Zion.
Kurudi kwetu Sayuni.
Amen.
Amen.
And I'm doing it through the lenses of Ezra, Nehemiah, Haggai, and Zechariah.
Natenda hayo kupitia macho ya Nehemia, Zekaria na Hagai.
Amen.
Amen.
These are the people that were involved in the restoration of Israel.
Hao ndio watu waliohusika katika urejesho wa Israeli.
In these four books, we have the story of the restoration back to Zion.
Katika vitabu hivi vinne, Tunayo hadithi ya urejesho katika Sayuni.
And that is why I want us to go through this same passage.
Na ndio sababu nataka tupitie mistari hii ama maandiko haya.
I want us to read the book of Psalms 126.
Nataka tukisome kitabu cha Zaburi 126.
Psalms 126.
126 Zaburi.
We are going back to Zion.
Sisi tutarudi ama tunarudi Zayuni.
Twenendeni Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenendeni Zayuni, mji mzuri wa Mungu. When the Lord turned again the captivity of Zion, we were like them that dream.
Bwana alipowarejeza mateka kwa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Then our mouth was filled with laughter and our tongue with singing. Then said they among the heathen, "The Lord has done great things for them."
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
The Lord has done great things for us, wherefore we are glad.
Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Turn again our captivity, O Lord, as the streams in the south.
E Bwana, uwarejeze watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
They that sow in tears will reap in joy.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
He that goes forth weeping, bearing precious seed, shall doubtless come again with rejoicing, bringing in the sheaves.
Wa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha, aichukuapo miganda yake.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
we are in your presence this morning,
tupo uweponi pako asubuhi hii,
desiring to hear from you.
tukiwa na shauku la kusikia toka kwako.
We thank you for your word
Twakushukuru kwa neno lako lililo na nguvu,
that is powerful. It is sharper than any double-edged sword.
lenye ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili.
We thank you for your word, because your word is light to our path.
Twakushukuru kwa neno lako, kwa sababu neno lako ni nuru kwenye njia zetu.
We thank you for your word, because the entrance of your word brings light.
Twakushukuru kwa neno lako, kwa sababu kuingia kwa neno lako kwaleta nuru.
And dear Lord, you have also said that your word will not return to you void,
Na Bwana, umesema pia kwamba neno lako halitakurudia bure,
but it will accomplish the work for which you have sent it.
bali litatimiza kazi ulilolituma litimize.
I pray, believing this morning
Naomba nikiamini asubuhi hii
that your word is going to accomplish your work
kwamba neno lako litatimiza kazi yako
to the glory and honor of your holy name.
kwa utukufu na heshima ya jina lako takatifu, kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen. Taking us through the journey of restoration.
Tuelekeza katika safari ya urejesho.
What is restoration?
Urejesho ni nini?
It is repair.
Ni kurekebisha, ni kufanya upya,
It is renewal. It is returning to something
ni kurejesha katika kwenye kitu,
or returning something to its former state.
ama kurudisha kitu katika hali yake ya awali.
I have spoken on revival before.
Nishawahi kuongea kuhusu uamsho hapo awali, na nikasema tunapoongea kuhusu uvuvio, tunatanena kuhusu uvuvio,
And I said when we talk about revival and we speak about revival, we are presupposing
sisi tunanuia kwamba kipo kitu kilipotea ama yupo mtu alipotea, na tunaamsha
that something has been lost or someone has been lost. And we are reviving because we want to bring back to life.
kwa sababu tunataka kurejesha katika uhai.
Revival presupposes loss or death,
Uamsho huwa unafufua ama kurejesha kitu kilichokufa,
or it presupposes a poorer state
ama kinarejesha kutokana na hali iliyokuwa dhaifu ama hali iliyokuwa imedidimia.
or a ruined state. Restoration is a synonym of revival.
Urejesho
Ni neno mbadala.
ni neno mbadala la uamsho.
Amen.
Amen.
Restoration is akin to revival.
Urejesho ni next of kin ya uamsho.
Yeah, revival. Amen. Restoration is talking about repair.
Kwa hiyo urejesho inanena kuhusu kurekebisha ama kufanya upya.
It's talking about renewal. It is talking about returning something to a former state.
Inaongea kuhusu kurejesha kitu fulani katika hali yake ya mbeleni.
So when we are talking about the journey of restoration,
Kwa hiyo tunapoongea kuhusu safari ya urejesho,
we are talking about a journey taking us back to where we used to be.
tunaongea kuhusu safari kuturejesha pale tulikokuwa awali.
It always presupposes we are in another place
Huwa inatuonyesha tuko mahali fulani na tunapaswa kurudi katika hali yetu ya awali, katika nyumbani kwetu asilia.
and we need to go back to our original state or to our original home. And that's why I said we are returning to Zion, because that's where we are supposed to be.
Ndiyo sababu nilisema tunarudi Sayuni, kwa sababu twapaswa kuwa pale, na hapo ndipo tulipotoka.
Or that is where we came. The day you got saved, like the dear brethren who have got saved this morning,
Ulipookoka, kama vile wapendwa wameokoka hapa asubuhi,
the Bible reminds us in Hebrews that we have not come to a mountain that can be touched.
Biblia inatukumbusha katika Waebrania kwamba hatuja kuja kwenye mlima ambao hauwezi guzika.
We have come to Mount Zion, and not the Mount Zion that can be touched that is in Palestine.
Tumefikia mlima Zayuni, na sio mlima Zayuni usioguzika kule Palestina, bali tumefikia mlima Zayuni, tumefikia mlima huu huu
But we have come to Mount Zion. We have come to this same mountain that the children of Israel came physically.
ambao Wanaisraeli walikuja kwa pale.
But But we have come to a congregation of the redeemed, of the saved, of the souls of men that are made perfect.
Lakini tumekuja kupitia kongamano ya waliokombolewa, ya wateule, ya nafsi zilizoboreshwa.
That is our Zion.
Hiyo ndiyo Sayuni yetu, ama hiyo ndiyo ilikuwa Sayuni yetu.
Or that was our Zion. That is where we came.
Hapo ndipo tulikotoka.
Hallelujah.
Haleluya.
And it was a joy when we came there.
Na ilikuwa furaha tulipofika pale.
How did it feel when you came out and came to Zion?
Ilihisi namna gani ulipotoka Sayuni?
Amen.
Amen.
I'm talking of the journey of restoration.
Naongea kuhusu safari ya urejesho.
And the restoration we are talking about is the restoration of the children of Israel.
Na urejesho tunaonena juu yake ni urejesho wa wana wa Israeli.
Call it my pet subject. I just love talking about that restoration.
Vile utakavyouita, mimi napenda kuongea kuhusu urejesho huo.
So the story of restoration of Israel
Kwa hiyo hadithi ya urejesho wa Israeli inaanza kule Babiloni,
starts in Babylon, where they had been taken captive
ambako walikuwa wamechukuliwa mateka na wakapelekwa mbali na nyumbani kwao.
and taken away from their homeland. After they were taken away
Baada ya kupelekwa mbali na kuwa pale kwa miaka 70 katika nchi ya Babiloni,
and be there for 70 years in the land of Babylon, God desired to have them back.
Mungu akatamani warudi kwao.
Amen.
Amen.
God wants people restored.
Mungu anataka watu warejeshwe.
No matter how far they have gone.
Haijalishi wamekwenda umbali kiasi gani.
God wants people restored.
Mungu anataka watu warejeshwe.
And that is why we are talking about restoration.
Na ndio sababu tunaongea kuhusu urejesho.
I want us to realize that restoration is God's idea.
Nataka tutambue kwamba urejesho ni pendekezo la Mungu.
God's idea.
Ni pendekezo la Mungu.
That God wants people restored.
Kwamba Mungu anataka watu warejeshwe.
That restoration is God's idea.
Kwamba urejesho lilikuwa pendekezo la Mungu.
The restoration of Israel
Urejesho wake Israeli
happened under God's guidance
ulitukia kwa kuongozwa na Mungu,
because it was God's idea.
kwa sababu ulikuwa mpango wa Mungu.
And God unfolded the restoration
Na Mungu akafungua ile hali ya kurejeshwa kupitia njia tatu, mifumo mitatu,
through three waves. Mifumo. Sijui ni mifumo ama ni upepo mara tatu, wave.
upepo mara tatu,
That they were restored and came back to their land
kwamba warejeshwe na warudi nchi yao
in three different times.
vipindi vitatu tofauti.
Ah, thank you. Vipindi, tumpigie makofi.
Amen.
Hey, si hiyo amepata. Three waves.
Njia tatu ama vipindi vitatu.
Actually ni vipindi vitatu. It was God's guidance
Ulikuwa ni mwelekezo wa Mungu
and it unfolded in three waves.
na ulikuja kwa vipindi vitatu.
And the leaders of these three waves,
Na viongozi wa hivi vipindi vitatu,
the first leader is Zerubbabel.
kiongozi wa kwanza alikuwa Zerubabeli.
And we know about Zerubbabel.
Ndio hii Zerubabeli.
Zerubbabeli. Hey, we know about Zerubbabel from Zechariah.
Tunajua Zerubabeli kupitia Zekaria.
The second leader, or the leader of the second wave, was Ezra himself.
Kiongozi wa kipindi cha pili alikuwa Ezra mwenyewe,
And the third wave was led by Nehemiah.
na kipindi cha tatu kikaongozwa na Nehemia.
The key voices to the people,
Sauti kuu kwa watu
or the prophets of the people that time,
au manabii wa watu nyakati zile
is the book of Zechariah or Prophet Zechariah
ni kitabu cha Zekaria, manabii Zekaria
and Prophet Haggai.
na nabii Hagai.
Those were the key voices that spoke to the people.
Wao ndio walikuwa sauti ya watu siku zile, walionenea watu.
We are talking of the journey of restoration.
Tunaongea kuhusu safari ya urejesho,
That restoration did not happen in one day.
kwamba urejesho hukufanyika kwa siku moja,
It happened in three waves.
ulitukia kwa vipindi vitatu.
Within a span of 100 years.
Kwa kipindi cha miaka 100.
100 years is a century.
Miaka 100 ni karne.
That is how long it took to be restored.
Hivyo ndivyo ilivyowagharimu Israeli kurejeshwa.
Kugharimu, a very powerful word.
Neno la nguvu sana.
Kugharimu. How costly restoration was.
Iliwagharimu. Ilikuwa na ughali kiasi gani?
And that is why by all means possible,
Na ndio sababu kwa njia zote ziwezekanavyo, ikiwa tutazidi kutangatanga,
if we can keep from wandering, if we can keep away from wandering,
ikiwa tutaachana na kupotoka,
if we can keep away from backsliding,
ikiwa tutaachana na kuanguka, itatusaidia mara nyingi,
it would help us so many times. Because restoration is not easy.
kwa sababu rejesho si rahisi.
The restoration of Israel was not easy.
Urejesho wa Israeli haukuwa rahisi, hata wako pia si rahisi.
Neither is yours. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Can you ponder that for a moment?
Ebu tafakari hayo na si ya babu.
Tafakari ya babu.
Tafakari.
Amen.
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 You get rained on one day,
Unanyeshewa siku moja
and the following day you have pneumonia.
na siku ifuatayo umepata pneumonia.
It takes that one day to get pneumonia.
Inagharimu tu hiyo siku moja unapata ugonjwa.
It might take you not less than 7 days tondu ĩtagwo kĩ?
Inaweza kukugharimu
Homa ya thikũ mũgwanja. Bwana asifiwe.
Inaitwa homa ya siku 7 na ulipata kwa siku moja.
Amen.
Amen.
It takes that many days to come back.
Inagharimu siku nyingi urudi ulivyokuwa.
Bwana asifiwe. So restoration happened in three waves.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo urejesho ulitendeka kwa vipindi vitatu.
And there were different leaders and different prophets that were trying to help Israel come back.
Na kulikuwa na viongozi tofauti na manabii tofauti. Walikuwa wanajaribu kurejesha ama kusaidia Israeli warejee.
That is how long it can take you.
Hivyo ndivyo inavyoweza kukugharimu wewe kurejea.
The restoration of Israel was intentional.
Urejesho wa Israeli ulikuwa wa kimakusudi.
Amen. Wa kimakusudi.
Amen.
Na ninarudia mara ya tatu, kimakusudi. It was intentional.
Kimakusudi. Ulikuwa wa kimakusudi na haikuwa tu ni kiajali na haikutukia tu.
It was not accidental. It didn't just happen. Amen.
Amen.
Intentional.
Ulikuwa wa kimakusudi.
Restoration is intentional.
Urejesho ni jambo la kimakusudi.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
On the day that I got married, or my wedding day,
Ile siku niliyofunga harusi
I was asked by the priest, the presiding pastor,
niliulizwa na kuhani aliyekuwa anatushikanisha,
are you here out of volition
je, uko hapa kihiari
or are you here by compulsion?
ama umesukumiliwa?
Amen.
Amen.
I am sure many of us have heard those words
Nina uhakika wengi wetu tumesikia hayo maneno ulipokuwa unafanya yale kuapa.
as you made those vows. Are you here by compulsion?
Uko hapa kwa kushurutishwa.
Much as I've forgotten very many other things, that one I haven't forgotten.
Japokuwa nimesahau mambo mengi, hilo sijawahi sahau.
Whether I was compelled
Aidha nilishurutishwa
or whether ni hiari.
ama ilikuwa kihiari yangu.
Because there are days you wish you were compelled.
Kwa sababu ziko siku ambalo unatamani pengine heri ungeshurutishwa kabisa.
Ama ni aje, Eliud? Bwana asifiwe. You wish you could blame someone.
Unahisi ungemla mtu.
He does not compel us to go, no. He does not compel us to go. Oh, no. God does not compel us to go against our will. He just makes us willing to go.
Yeye anaweka ile hali ya hiari ya mtu kwenda.
Restoration was intentional.
Urejesho ulikuwa jambo la kimakusudi, haikuwa ajali.
It was not accidental. You don't just wake up one morning and you are restored back to God.
Hauamki asubuhi moja alafu unajipata umerejeshwa kwa Mungu.
You don't just wake up one morning and you are so in the presence of God than any other day.
Huamki tu mara moja asubuhi alafu unajipata huko katika uwepo wa Mungu kuliko siku zingine.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Intentional.
Kimakusudi.
If there is going to be restoration, you must be intentional.
Ikiwa kutakuwa na urejesho lazima uamue kimakusudi.
And God uses different people for that assignment.
Na Mungu atumia watu tofauti kwa ile kazi.
Amen.
Amen.
For that assignment. Kwa huo wajibu.
Kwa huo wajibu.
Amen.
Amen.
God will use different people in your life.
Mungu atatumia watu tofauti katika maisha yako
The way he used different people in the time of the Israel return from exile.
jinsi alivyotumia watu tofauti katika kule kurudi kwa Israeli.
What does restoration or return reveal about God?
Urejesho unafunua nini kumhusu Mungu?
This is what it reveals.
Inafunua haya
That God can move the hearts of rulers.
kwamba Mungu anaweza sukuma mioyo ya viongozi.
Ya viongozi.
The hearts of rulers, mark that word.
Mioyo ya viongozi, weka mstari pale.
God can move the hearts of rulers.
Mungu anaweza koroga mioyo ya viongozi.
That is what he did for the Israelites.
Yeye alifanya hivyo kwa Israeli.
He moved rulers
Alikoroga viongozi
to cause them to be restored.
kuwasababisha warejeshwe.
Number two, opposition cannot stop God's purpose.
Pili, upinzani hauwezi ukazuia makusudi ya makazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Who has the final say? Jehovah has the final say. No opposition
Hakuna upinzani
can stop
unaweza komesha mapenzi ya Mungu.
the purpose of God. When he means to restore, he will restore.
Amuapo kurejesha anarejesha.
Restoration requires not just faith, but action.
Urejesho unahitaji sio imani tu, bali matendo.
We have been reading the book of James,
Tumekuwa tukisoma kitabu cha Yakobo
and it talks about your faith without works.
na kinaongea kuhusu imani pasipo matendo yako imekufa.
It is dead. You need to do certain things, not just faith.
Unahitaji ufanye mambo fulani, bali si imani tu.
And James says, show me your faith without your works,
Na Yakobo anasema, nionyeshe imani yako pasipo matendo,
and I will show you faith through my works.
nami nitakuonyesha imani kupitia kazi yangu.
Your actions show you believe.
Matendo yako yanaonyesha umeamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm in the book of Ezra now.
Niko kwenye kitabu cha Ezra sasa.
The book of Ezra is a book of fresh starts.
Kitabu cha Ezra ni kitabu cha mwanzo mpya.
So the book of Ezra is a book of fresh starts.
Kitabu cha Ezra ni kitabu cha mwanzo mpya.
The book of Ezra is the story of rebuilding after a loss.
Kitabu cha Ezra ni kitabu cha kujenga upya baada ya kupoteza.
I said restoration means we have lost something, we are going back to something.
Nilisema urejesho ni kumaanisha tumepoteza kitu na tunakirudia ama tunarudi pale.
So the story of Ezra is the story of rebuilding after loss.
Hadithi ya Ezra ni hadithi ya kujenga baada ya kupoteza.
The people had lost their homes.
Watu walikuwa wamepoteza manyumba kwao,
They had lost their temple.
walikuwa wamepoteza hekalu lao,
They had lost their identity.
walikuwa wamepoteza utambulisho wao.
Bwana asifiwe. They had lost their homes because they were carried into Babylon.
Bwana asifiwe. Walikuwa wamepoteza manyumba yao kwa sababu walipelekwa katika uhamisho Babiloni.
They left their homeland and went to Babylon.
Wakatoka kwao nyumbani wakapelekwa Babiloni.
They lost their temple.
Walipoteza hekalu lao.
Their temple was destroyed by Nebuchadnezzar.
Hekalu lao liliharibiwa na mfalme Nebukadnezaru.
They did not have a place of worship
Hawakuwa na mahali pa kuabudu kama zile nyakati za COVID.
like the COVID time. The only thing is that this building was not destroyed.
Ni wakati wa COVID ni hivi kwamba tu hili jengo halikuporomoshwa.
So people had lost their homes, their temple, but very sadly,
Kwa hiyo watu walikuwa wamepotea, wamepoteza nyumbani kwao, hekalu lao, lakini kwa huzuni zaidi
they had lost their identity.
walikuwa wamepoteza utambulisho wao.
Losing your identity.
Kupoteza utambulisho wako,
Identity.
kitambulisho.
You do not know who you are.
Wewe haujijui wewe ni nani, ama hakuna anayetambua wewe ni nani.
Or nobody recognizes who you are. In so much so, from the story we were told last week of Esther,
Na katika hayo yote, kutokana na hadithi tuliyopewa ya Esther Jumapili iliyopita,
when Esther comes before the king,
wakati Esther anakwenda mbele ya mfalme,
nobody knew her identity.
hakuna aliyejua yeye ni nani.
Amen.
Amen.
In the land of captivity, you lose even your identity.
Katika nchi ya uhamisho unapoteza hata utambulisho wako.
Mpaka watu wanaulizanga, wewe unakuanga umeokoka? Loss of identity.
Unapoteza utambulisho.
Psalms 137 says, by the rivers of Babylon,
Zaburi 137 inasema, kando kando wa mto wa Babiloni, pale tuliketi chini na tukaomboleza, tukalia.
there we sat down and there we wept. When we remembered Zion, we wept.
Tulipokumbuka Zayuni tulilia,
Because by the rivers of Babylon, we had lost our identity.
kwa sababu pale katika mto wa Babiloni tulipoteza utambulisho wetu.
And when they told us among the Chaldeans,
Na walipotuambia katikati Ya Wakaldayo
To sing the songs of our God.
Tuwaimbie nyimbo za Mungu wetu.
And we asked, how can we sing the Lord's song in a strange land?
Na tukajiuliza tutaimba nyimbo za Mungu wetu waje katika nchi ngeni?
They had lost their homes.
Walikuwa wamepoteza nyumbani kwao, wakapoteza hekalu, wakapoteza utambulisho wao.
They had lost their temple. They had lost their identity. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The book of Ezra gives us a fresh start.
Kitabu cha Ezra kinatupa mwanzo mpya
And the main message of the book of Ezra is that God is a God of a comeback
na ujumbe kamili wa kitabu cha Ezra ni kwamba Mungu ni Mungu wa kurejesha na ni Mungu wa urejesho.
and is a God of restoration. Amen. It doesn't matter what you have lost.
Amen. Haijalishi umepoteza nini, utarudishiwa na Mungu.
Imagine Mungu atakurudishia tu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The main characters in the book of Ezra,
Wahusika wakuu katika kitabu cha Ezra, mhusika wa kwanza ni Cyrus.
the first muhusika is Cyrus. Cyrus was the Persian king.
Cyrus alikuwa mfalme wa Kipersia.
I want us to remember that Cyrus was the king not only over Persia,
Nataka tukumbuke kwamba Cyrus alikuwa si mfalme tu wa Persia, bali juu ya Babiloni.
but over Babylon. The children of Israel were taken into Babylon.
Wana wa Israeli wakapelekwa Babiloni.
And one night, when they were rejoicing, when the Babylonians were rejoicing,
Na usiku mmoja, wakati wa Babiloni walipokuwa wanasherehekea na wakafurahia
and they were happy about how much they had conquered,
kwa jinsi walivyokuwa wameshinda,
these words were written on the wall.
haya maneno yakaandikwa kwenye ukuta.
Mene, mene, tekel.
Mene, mene, tekel.
Now you know where we are.
Sasa unajua tuko wapi.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And on that day, the Babylonian kingdom fell,
Niko katika ile siku ufalme wa Babiloni ukaanguka na ukaanguka katikati ya Wapersia.
and it fell to the Medes and the Persians. Medes and the Persians. Wamede.
Wamede na Wapersia.
Amen.
Amen.
And so Cyrus is the king of Persia.
Na kwa hiyo sasa Cyrus yeye ndiye mfalme wa Persia.
And in the first year of the reign of Cyrus over Babylon,
Na katika mwaka wa kwanza wa utawala wa Cyrus juu ya Babiloni,
that is Ezra chapter 1 and verse 1.
hiyo ni Ezra ya kwanza, Ezra sura ya kwanza mstari wa kwanza.
It says, in the first year of Cyrus.
Inasema ikawa katika mwaka wa kwanza wa Cyrus.
It is not the first year that Cyrus was ruling.
Si mwaka wa kwanza Cyrus alikuwa anatawala.
It was the first year he was ruling over Babylon.
Ulikuwa ni mwaka wake kwa wa kwanza kutawala Babiloni.
And in that first year of Cyrus, he gave a decree.
Na katika ule mwaka wa kwanza wa Cyrus, yeye akatoa tangazo.
We said God uses different people for the assignment.
Tulisema Mungu hutumia watu tofauti kwa kazi tofauti.
And the assignment is restoration.
Na kazi sasa ni kurejesha.
So God speaks to Cyrus.
Kwa hiyo Mungu ananena na Cyrus.
And Cyrus issues a decree.
Naye Cyrus anatoa tangazo.
Amen.
Amen.
I think I remember reading somewhere a caption.
Nakumbuka nikisoma ka caption mahali fulani.
And it said,
Na caption hii ilisema,
you know when the Lord gives instructions,
unajua wakati Mungu anapopeana mwelekezo,
even the devil will deliver.
hata shetani itabidi atii na afanye vile.
Amen.
Amen.
God can use anyone, he can use anything.
Mungu anaweza tumia yeyote na chochote.
So he used Cyrus, the king of Persia.
Kwa hiyo akatumia Cyrus, mfalme wa Uajemi.
The second person or the second character in the book of Ezra is Zerubbabel.
Mhusika wa pili kwenye kitabu cha Ezra ni Zerubabeli.
Cyrus is a Persian king. Ni mtu wa mataifa.
Cyrus ni mtu wa mataifa.
But Zerubbabel ni mtu wa nyumbani.
Lakini Zerubabeli ni mtu wa nyumbani.
In fact, anaitwa liwali wa Yuda. He was the governor of Judah.
Anaitwa liwali wa Yuda.
Now we know about governors.
Najua sasa kuhusu magavana.
So the first wave of people that returned to Jerusalem,
Kwa hiyo kipindi cha kwanza cha watu waliorudi Yerusalemu,
they were led by Zerubbabel.
waliongozwa na Zerubabeli.
Are we still together?
Tuko pamoja bado?
Tuko pamoja. Tuko pamoja watu wangu. Hallelujah.
Hallelujah.
Zerubbabel. He is the one who led the first wave of returnees.
Zerubabeli ni yeye aliongoza watu wa kipindi cha kwanza cha kurudi.
And it was a year after the declaration of Cyrus.
Na ilikuwa ni mwaka mmoja baada ya tangazo lake Cyrus.
Mumenisikia lakini? It was a year after.
Ilikuwa ni mwaka mmoja baada.
A year after. The decree was given to return. Ezra 1:1. The decree is given to return.
Tangazo linatolewa kwamba warudi.
But it's a year later that people start moving.
Lakini wanarudi baada ya mwaka mmoja kutangazwa.
Mnanielewa kweli? Ama mnanielewa?
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That a whole year of preaching is what will get us moving.
Kwamba mwaka mzima wa kuhubiriwa ndio kutafanya sasa tuanze kupiga hatua.
Do you realize how restoration is difficult?
Natambua kwamba urejesho ni mgumu kiasi hiki.
Because Cyrus gives them the decree.
Kwa sababu Cyrus anapeana tangazo.
Anasema God has commanded me to build a house for him in Jerusalem.
Anasema Mungu ameniamrisha nimjengee nyumba Yerusalemu.
Kuna watu hapo katikati yenu ambao ni wa huyo Mungu. Are there people among you that belong to that God?
Kuna watu katikati yenu ni wa yule Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
I mean, how much better can it get?
Na inaweza kuwa bora kiasi gani?
If they truly loved Jerusalem,
Ikiwa hakika walipenda Yerusalemu, ikiwa walipenda hekalu lao, ikiwa walipenda Sayuni,
if they loved their temple, if they loved Zion, wouldn't they just wake up and move?
si wangeamka tu na warudi?
Yani, what were they waiting for these 70 years?
Walikuwa wanagojea miaka hii yote 70 ya nini?
Unashangaa. 70 years in captivity.
Miaka 70 ukiwa mateka.
Sipako shangaa tu. Onyesha alama ya mshangao. Hivyo. Si ushangae tu. Sina shangaza. Laiti ningeliona wale wako nyuma, niwaambie shangaa ile ya ukweli. Kushangaa. Naona ndugu yangu pale ameshangaa. Naona kushangaa ni hivi, kushangaa. A year down the line.
Mwaka mzima baadaye.
That is when they start moving.
Hapo ndipo wanaanza kurudi.
And they are moving with Zerubbabel.
Na wanarudi pamoja na Zerubabeli.
And because they have now accepted the offer
Na kwa sababu sasa wamekubali mwito ambao umekuwa wazi kwa miaka kumi na miezi 12,
that has been open for 12 months, the king gives instructions,
mfalme anapeana mashauri,
and all the vessels that had been taken from the house of God are committed to Zerubbabel.
Na vyombo vyote vilivyokuwa vimetolewa katika hekalu vinapewa Zerubabeli.
Anaitwa Sheshbazzar.
Anaitwa Sheshbazzar.
That's another name for him.
Jina lingine lake Zerubabeli.
Zerubbabel means the seed of Babel, or the seed of Babel.
Zerubabeli inamaanisha mbegu ya Babiloni.
In case you thought Zerubbabel was a very good name.
Inakaa jina nzuri.
Zerubbabel is the seed of Babel.
Ni mbegu ya Babiloni.
Because that's where he was.
Kwa sababu alikuwa kule.
Amen.
Amen.
Mpaka unaanza kubandikwa majina ya huko. Si nilisema loss of identity.
Unapoteza utambulisho.
Loss of identity.
Unapoteza utambulisho.
Zerubbabel has a name from Babeli.
Zerubabeli ana jina la kutoka Babeli na anaitwa mbegu.
Mbegu ya Babeli. Zerubbabel. Zerub. Babel.
Zerubabeli.
Amen.
Amen.
The other person was Joshua,
Yupo mwingine jina lake Yoshua, mwana wake Yehozadaki.
the son of Jehozadak. That was the high priest.
Huyo alikuwa kuhani mkuu.
Amen.
Amen.
Shouldn't this have been the man most excited
Si huyu ndiye aliyepaswa kuwa akisisimka na kufurahia zaidi
that his office was going to be rebuilt?
kwamba sasa ofisi yake itajengwa upya?
Ametengewa pesa za kujenga ofisi yake ambayo ni hekalu. Na ametengewa ya ukweli huu. Amen.
Amen.
Money was set aside.
Pesa ikatengwa.
Kutengwa ndugu yangu ndio hiyo. Kutengwa. By Cyrus himself.
Na Cyrus mwenyewe.
Not a small fellow.
Si mtu mdogo hivi.
And it is not a roadside declaration. Amen.
Amen.
You know, this guy Joshua, or this man Joshua, he had been without an office because they lost the temple.
Huyu mtu Yoshua alikuwa hana ofisi maana hekalu lilikuwa limebomolewa.
And Cyrus anaongea hususan.
Naye Cyrus anaongea kwa wazi.
He is saying plainly, God has commanded me to build that temple, not a state house, the temple.
Anasema kwa wazi, Mungu ameniamrisha nijenge hekalu.
And the temple is officiated by Joshua the high priest.
Na hekalu linaongozwa na Yoshua kuhani mkuu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shouldn't he have been excited about going back? Kusisimuka. Nitajua kusisimuka baadaye. But Joshua is one of the people in Ezra chapter 3 and verse 2. Joshua, the high priest.
Lakini Yoshua ni mojawapo ya watu katika Ezra sura ya 3, kuhani mkuu.
And the other person is Ezra himself.
Na huyo mwingine ni Ezra yeye mwenyewe.
In the book of Ezra, we start meeting Ezra in chapter 7.
Kwenye kitabu cha Ezra tunaanza kukutana na huyu Ezra katika sura ya 7.
I am into Ezra 15 minutes.
Niko kwenye Ezra dakika 15 sasa.
So Cyrus, Zerubbabel, Joshua, and Ezra are the characters in the book of Ezra.
Hao waliotajwa ndio wahusika kwenye kitabu cha Ezra.
Amen.
Amen.
The main events
Na matukio hususan
was the first return.
ilikuwa ni kule kurudi kwa kwanza.
Kipindi cha kwanza cha kurudi.
Kipindi cha kwanza cha kurudi.
The first return, which I told you is 1 year after the decree given by Cyrus.
Kipindi cha kwanza cha kurudi ambao nawaambia ni mwaka mmoja baada ya wao kuambiwa warudi, na wakarudi
And they return and they start rebuilding the temple.
na wakaanza kulijenga hekalu.
The first thing that they built, and mark the order,
La kwanza walilolijenga na wakapanga ile mipangilio,
mark the order. Yaani muelewe vile walivyopanga hiyo kazi.
wakapanga ile kazi kwa mpangilio unaofaa.
Mpangilio wa kazi wo. Exactly. Mpangilio. Tumesema mara nne sasa. Amen. The first thing that they were doing is rebuilding the altar.
La kwanza walilolifanya ni kulijenga ama ni kuyajenga madhabahu,
Rebuilding the altar,
kujenga madhabahu
madhabahu, and the temple foundation.
na msingi wa madhabahu wa hekalu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The first wave,
Kipindi cha kwanza
when they came into Jerusalem,
walipofika Yerusalemu wakajenga madhabahu.
they built the altar. That was the first thing.
Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza, kujenga madhabahu.
Building an altar. Amen.
Amen.
And the temple foundation.
Na msingi wa hekalu.
I want you to mark it as the temple foundation.
Nataka uelewe ni msingi wa hekalu.
What were they going back to build?
Walikuwa narudi kujenga nini?
They were supposed to be building the temple. Now they have come back. And for 2 years, they build an altar
Wakajenga madhabahu na wakaweka msingi.
and they build a msingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Si restoration ni ngumu?
Si urejesho ni ngumu.
Si ni ngumu? And when they met opposition, of course, they stopped building.
Na walipokumbana na upinzani wakasimama kujenga, wakakoma.
And let me tell you, let me tell you, for 16 years, that work stopped.
Wacheni niwaambie, kwa miaka 16 ile kazi ikasimama.
Mmesikia? Miaka 16. Hiyo kazi ikasima.
Ikasimama.
Had the decree been given?
Na tangazo si lilipeanwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I am taking you faster, faster.
Na wapeleka mbio mbio.
Haya. So first they are going to rebuild. They build the altar and the foundation.
Kwanza wakajenga madhabahu na wakaweka msingi.
The second return happens still in the book of Ezra by Ezra himself. Ezra leads the second wave.
Ezra anaongoza kipindi cha pili cha mateka kurudi Yerusalemu.
And the work of Ezra
Na kazi yake Ezra
is to cause repentance
ni kuleta toba na mabadiliko.
and reform. We are told concerning Ezra that he loved the law of the Lord
Tunaambiwa kumhusu Ezra kwamba alipenda sheria yake Bwana,
and he was well schooled in it.
na yeye alikuwa amesomea sheria vizuri.
He had committed himself to study the law of the Lord, to do it, and to teach it to all Israel.
Alikuwa amejitoa mwenyewe kujifunza sheria yake Bwana na kuitendeza kazi na kufunza Israeli wote kuihusu.
He was a reformer in terms of the word.
Alikuwa mwana mabadiliko kwa matendo.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And the restoration of the temple.
Na urejesho wa hekalu
It was both physical building
ulikuwa ni kujenga jengo lenyewe na kujenga kiroho pia.
and spiritual. So we needed a Zerubbabel, we needed a Joshua, we needed an Ezra.
Kwa hiyo tulihitaji Zerubabeli, tulihitaji Yoshua na tulihitaji Ezra.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si leo mko na homework nyingi mkienda nyumbani. Bwana asifiwe.
Amen.
The main lessons that we learn from the book of Ezra.
Somo hususan tunalojifunza na kitabu cha Ezra.
Number one, worship comes before work.
Kwanza, ibada huja kabla ya kazi.
That is why they build an altar before laying the foundation.
Ndio sababu walijenga madhabahu kabla ya kuwekelea msingi.
Worship comes before work.
Kuabudu hutangulia kazi.
Number two, very important, is that destruction
Pili na muhimu zaidi ni kwamba maangamizo na kushushika
and discouragement should not keep you from working.
hayakupaswi usiendelee na kazi.
Amen.
Amen.
Destruction Discouragement,
Maangamizo na vishusha moyo zisikuzuie kuendelea kufanya kazi.
they should not keep you from working. Another thing that we read over and over in the book of Ezra
Lingine tunalolisoma mara nyingi kwenye kitabu cha Ezra
is the favor of God.
ni kibali cha Mungu.
Says the hand of the Lord was upon us.
Inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yetu.
God gave them help.
Mungu akawapa afya,
Help, help, help.
msaada.
Amen.
Amen.
God gave them help.
Mungu aliwapa msaada.
He helped them from the time of Cyrus.
Aliwasaidia zile nyakati za Cyrus, na waliposhushika
And when they were discouraged, God gave them favor again.
Mungu akawapa kibali tena.
Amen.
Amen.
Cyrus had said that everything should be supplied by the king
Cyrus alikuwa amesema kila kitu kitwaliwe na mfalme na
and by the treasury. Treasury inaitwa nini? Hazina.
hazina, kiondoo ya kitaifa.
Hazina ya kitaifa. Amen. That is what was supposed to support the work of God.
Amen. Hiyo ndio ilipaswa isaidie kazi ya Mungu.
And when it's told, and a second decree is given by Darius,
Na iliposimama na tangazo la pili likatolewa na Dario,
he gives the same decree.
yeye anapeana tangazo lile lile na anasema wache ile kazi isisimamishwe.
And he says, let that work not stop. The hand of God brings favor.
Mkono wa Mungu huleta kibali.
Very importantly, revival ama restoration, it requires the word of God.
Muhimu sana, uamsho ama urejesho unalihitaji neno la Mungu.
That is why we need an Ezra.
Ndio sababu tunamhitaji Ezra,
Somebody who knows the work of the word of God.
mtu anayejua neno la Mungu, ambaye amejifunza neno la Mungu na anayelipenda neno la Mungu,
Somebody who has studied the word of God. Somebody who loves the word of God. And somebody who has a desire to teach that word.
anaye shauku ya kufunza lile neno.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
The word of God needs to be taught
Neno la Mungu lahitaji kufunzwa
so that we stand on the word of God.
na ili tuelewe neno la Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeingia kwa kitabu cha Nehemiah.
Sasa nipo kwenye kitabu cha Nehemia.
And in the book of Nehemiah, we meet the main character Nehemiah.
Kwenye kitabu cha Nehemia tunakutana na mhusika mkuu mwenyewe Nehemia.
In the book of Ezra, we are meeting or we are dealing with the hearts of people.
Kwenye kitabu cha Ezra tunakutana ama tunahusika ama tunahusiana na watu kadhaa.
In the book of Nehemiah, we are talking about protection, structure,
Kwenye kitabu cha Nehemia tunaongea kuhusu kulinda na mikakati
exactly mikakati imewekwa kabambe hivyo.
Imewekwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Protection, structure and order.
Ulinzi, mikakati na mpangilio.
Amen.
Amen.
They had come back to Israel.
Walikuwa wamerudi Israeli, wamerudi Yerusalemu, na wamelijenga hekalu,
They had come back to Jerusalem. And they had built the temple. And they were worshiping within that temple.
na walikuwa wanaabudu ndani ya lile hekalu.
And then somebody called Hanani
Na sasa mtu jina lake Hanani
comes to visit his brother Nehemiah.
anakuja kumtembelea nduguye Nehemia.
Did I say it must be intentional?
Si nilisema lazima iwe ni kujitakia,
Kusudi, kima kusudi.
kusudi, kimakusudi.
You must be intentional about restoration.
Lazima uwe wa kimakusudi unapofanya urejesho.
These people have come back.
Hawa watu wamerudi,
And when Nehemiah asks concerning the returnees
na wakati Nehemia anauliza kuhusu waliorudi
and those that are back in Jerusalem,
na ambao wako sasa kwenye Yerusalemu na hali yao iko vipi, yule ndugu Hanani
and what is their state, the brother Hanani tells him wako hali hafifu.
anamwambia wamedhoofika,
The walls are broken.
kuta zimeporomoka,
They had been broken all along.
ziliishi kubomoka, kuporomoka hata hivyo.
Amen.
Amen.
They came back and rebuilt the temple.
Walirudi na wakalijenga hekalu.
But when Nebuchadnezzar had taken them away,
Lakini wakati Nebukadneza aliwahamisha,
which was also a first wave, a second wave, and a third wave.
ambayo ilifanyika kwa kipindi cha kwanza, cha pili na cha tatu,
The third wave was total ruin.
kipindi cha tatu kikawa ni maporomoko ya kila mahali,
Ya kila pahali. Kijumla, kiwholesale.
kwa kijumla.
Bwana asifiwe.
Amen.
Everything is gone. Things went slowly. First wave.
Mambo yalikwenda polepole kipindi cha kwanza,
Second wave of destruction.
maangamizo ya kipindi cha pili, kipindi cha tatu maangamizo pia,
Third wave of destruction. And Jerusalem is completely gone.
na Yerusalemu ikawa imekwisha kabisa.
So when Hanani is talking about the walls being broken down,
Kwa hiyo wakati Hanani anaongea kuhusu kuta zilizoporomoka,
allow me to wonder as you wonder with me.
niruhusu nishangae na ushangae na mimi.
Had those walls just been broken?
Si hizo kuta zilikuwa tu bado zimebomolewa.
Ni mwizi alikuja jana? Ni mkora alikuja jana? Were there goons?
Kulikuwa na mikora
Were there gangsters that came around?
ama magaidi waliokuja na kubomoa?
Amen.
Amen.
Do you know this is almost 90 years?
Najua sasa ni kwa kipindi karibu cha miaka 90.
Amen.
Amen.
I was wishing the media would do a few things for me. I had a whole map. I was very poor in history. Lakini hii nimeisoma.
Nilikuwa na ramani kamili.
I show you the timelines
Niwaonyeshe vile vipindi vilivyokuwa,
that these people were back in Jerusalem
kwamba hawa watu walirudi Yerusalemu na hawana kuta.
and they are without walls. Amen.
Amen.
And so Hanani talks about walls
Kwa hiyo Hanani anaongea kuhusu kuta ni kana kwamba ni matukio yaliyotukia jana.
as if it is a disaster of yesterday. Mnanielewa? See, they were living within those ruins.
Walikuwa wanaishi kwenye yale makavazi namna hiyo na hawakuwa na shida.
Na hawakuwa na shida. They just dwelt there. It is only that Nehemiah asks.
Ni vile tu Nehemia aliuliza.
So people are back in a temple,
Kwa hiyo watu wamerudi kwenye hekalu wakiwa na kuta zilizoporomoka.
but with broken walls. We are in the book of Nehemiah.
Tuko kwenye kitabu cha Nehemia.
So Nehemiah is focused on protection, structure, and order.
Kwa hiyo Nehemia yeye analenga usalama na mikakati
Usalama, mikakati na mwelekeo.
na mipangilio.
Mipangilio, good brother. Together they do the complete work of restoration.
Na kwa pamoja wanafanya kazi kamili ya kurejesha.
That whereas there are matters of the heart,
Hata ingawa kuna mambo ya kiroho, kuna mambo pia yanayoonekana yanayopaswa kufanywa.
there are physical things to be done. And so we need a Nehemiah who will also put order and structures and boundaries.
Na kwa hiyo tunahitaji Nehemia ambaye ataweka mipangilio na mikakati na mipaka, kulinda mipaka.
Kulinda mipaka. Bwana asifiwe.
Amen.
The work of restoration.
Kazi ya kurejesha inahitaji imani,
It requires faith. It requires function. Functional people.
inahitaji watu watendaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
The main characters in the book of Nehemiah.
Wahusika wakuu kwenye kitabu cha Nehemia.
Actually, Nehemiah
Nehemia kwa hakika
is in the reign of Artaxerxes. Artaxerxes.
yuko kwenye utawala wake ndio Ahasuerusu.
Ndiye huyo. Ile tu unajua sema. Bwana asifiwe.
Ahasuerusi.
We just hope they haven't read.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
60 years after the decree of Cyrus,
Miaka 60 baada ya tangazo lake Cyrus,
Nehemiah, who is just a cupbearer,
Nehemia ambaye tu anakibeba kikombe cha mfalme,
is the main character in this book.
yeye ndiye mhusika mkuu kwenye hiki kitabu.
What kind of a character is he?
Ni mhusika aina gani huyu?
This character, Nehemiah, is a person of prayer, is a person of vision.
Huyu mhusika Nehemia ni mtu mwombezi, ni mtu wa maono.
Amen.
Amen.
He offers practical leadership.
Yeye anapeana uongozi wa kimatendo.
Amen.
Amen.
Uongozi wa kimatendo, I like that. Practical leadership.
Uongozi wa kimatendo.
And he is an example of somebody spiritually committed
Na yeye ni mfano wa mtu aliyejitoa kiroho
kwa kazi iliyo secular, for secular work.
kwa kazi ya secular, kazi inayoonekana,
Yani physical work. But he is a spiritual man.
lakini ni mtu wa kiroho.
To Nehemiah, prayer is a first resort.
Kwake Nehemia, maombi ndiyo kazi ya kwanza,
Sio last resort.
Sio kazi ya mwisho.
He gets into prayer first.
Anaingia kwenye maombi kwanza na anaendelea kuomba.
And he kept on praying. The book of Nehemiah is full of a man of prayer.
Kitabu cha Nehemia kimejaa mtu mwombezi.
And he tells God, remember us.
Na anamwambia Mungu, kumbuka.
God help us.
Mungu saidia hapa.
And he says the hand of God was upon us.
Sema mkono wa Mungu ulikuwa juu yetu.
He had God throughout his life.
Akawa na Mungu maishani mwake yote.
God was not accidental in his life.
Mungu hakuwa wa kiajali maishani mwake.
He was intentional about God.
Alikuwa wa kimakusudi ikifikia
The key events in the book of Nehemiah.
matukio hususan kwenye kitabu cha Nehemia.
Nehemiah hears about the ruins of Jerusalem wall.
Nehemia anasikia habari za kuporomoka kwa kuta za Yerusalemu.
First event, prayer.
Tukio la kwanza analotenda ni maombi.
In Nehemiah 1.
Nehemia 1.
When he heard, and Nehemiah 1, 3 to 4.
Nehemia ya sura ya kwanza 1 hadi 4.
When he heard, he prayed.
Aliposikia akaomba.
When he heard,
Aliposikia
he prayed.
akaomba.
How often does that happen to us?
Hayo huwa yanatendeka kwa kiasi gani?
Kwetu. When you hear, the first reaction is prayer.
Unaposikia, tendo la kwanza ni maombi.
That Jerusalem is in ruins.
Kwamba Yerusalemu iko kwenye maporomoko.
That our Zion is in ruins.
Kwamba Sayuni yetu ipo kwenye maporomoko.
The first reaction
Tukio ama tendo la kwanza, hatua ya kwanza ni maombi.
is prayer. Ponder that one also.
Tafakari hiyo pia.
And ponder it deeply enough.
Na utafakari kwa kina.
When you come and find people are not coming for prayer,
Unapopata watu hawaji kwenye maombi,
does it cause you to cry?
je, inakusababisha ulie?
Does it make you go before God? Boundaries protect restoration.
Mipaka hulinda urejesho.
So we need boundaries, we need walls.
Kwa hiyo tunahitaji mipaka na kuta.
We need kulinda.
Tunahitaji kulinda.
We need kulinda mipaka yetu.
Tunahitaji tulinde mipaka yetu.
Our boundaries as Christians.
Mipaka yetu kama Wakristo.
We need to have walls.
Tunapaswa kuwa na kuta.
And we need to guard those walls.
Na tunapaswa tuilinde.
The other very important thing that we learn from the book of Nehemiah
Lingine la muhimu tunalojifunza kwenye kitabu cha Nehemia
is that every hand matters.
ni kwamba kila mkono una maana yake.
Amen.
Amen.
Everybody has a place.
Kila mtu ana kazi yake.
Everybody has a place.
Kila mtu ana kazi yake.
When we read concerning the construction of the wall,
Usomapo kuhusu kujenga ukuta,
you have every family building part of the wall.
kila jamii inajenga sehemu ya ukuta.
In fact, originally when I was preparing this message,
Hapo awali nilipokuwa naandaa ujumbe huu,
I was going to speak from only the book of Nehemiah.
ilikuwa ni nene tu kuhusu kitabu cha Nehemia.
And my message was going to be, build your part of the wall.
Na ujumbe wangu ilikuwa uwe, jenga sehemu ya ukuta wako.
Write it down, go and study for yourself now.
Andika na uende ujifunze utafiti.
Build your part of the wall.
Jenga sehemu yako ya ukuta.
Because every hand matters.
Kwa sababu kila mkono ni wa muhimu.
It is important for everybody to do their part.
Ni muhimu kila mtu afanye kazi yake.
Amen. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Do your part of the wall.
Wewe fanya kazi yako, sehemu yako.
The pastor has his part of the wall.
Mchungaji ana sehemu yake ya ukuta.
Like the way the priests had their part.
Kama vile makuhani walikuwa na sehemu yao.
They built the gates and dedicated them.
Wakajenga mamlango na wakaweka wakfu.
Next to them someone else.
Na hapo pengine wengine wakafanya.
Next to them someone else.
Wengine wakasongeza.
The wall requires you.
Ukuta unakuhitaji wewe.
The wall requires me.
Ukuta unanihitaji mimi.
Every one of us must build our part of the wall.
Kila mmoja wetu lazima ajenge sehemu yake.
So it is important every hand matters.
Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu ahusike.
Amen.
Amen.
Which is your part of the wall?
Sehemu yako ya ukuta ni ipi?
Ebu fikiria.
Tafakari.
Kwa huu ukuta sehemu yako ni gani? Uko na sehemu?
Umeshikilia wapi?
Kuna watu tunaambiwa their nobles would not even touch a stone. They didn't commit themselves to the work.
Kuna wale ambao hawakujitoa hata kuguza hata jiwe.
I hope you are not one of those people.
Natumai wewe si mmoja wa hao watu.
That you will not even touch.
Kwamba hata hautaguza.
Wengine wajenge lakini wewe utakaa ndani ya hizo kuta tu, zikishajengwa Wewe uingie ndani na ukae.
uingie ndani. Ama upake rangi.
Hata upake rangi.
Hata upaki.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
So prayer should be your first response. Boundaries protect restoration. Every hand matters. And then very importantly, stay focused.
Na la muhimu zaidi, uwe mtu wa kulenga.
Amen.
Amen.
Stay focused in spite of opposition.
Uwe mtu wa kulenga licha ya upinzani.
That is not a walk in the park.
Hiyo sio kazi rahisi.
That is not a walk in the park.
Sio kazi rahisi.
To remain focused when there is opposition.
Kusimama imara wakati kuna upinzani.
I am speaking on my own behalf.
Naongea kwa niaba yangu mwenyewe.
Myself.
Mimi mwenyewe.
It is not easy.
Sio rahisi.
When you have opposition, unarusha mikono unasema potelea mbali, kwani hii kazi ni ya baba yangu.
unapokuwa na upinzani, Nasema
Ama ni ya mama yako. It is so easy.
Ni rahisi
kujiuliza what faida yangu ni gani? It is so easy. Si ni rahisi? Si it is so easy.
Yeah.
Kuirushia mikono. Hiyo ni ya kina fulani, hata si yangu. It is so easy.
Ni rahisi sana kutupilia mbali.
You must remain focused
Lazima usimame imara licha ya upinzani.
in spite of opposition. In the book of Ezra, in the time of Ezra, there was opposition to the building.
Kwenye kitabu cha Ezra, nyakati zake kulikuwa na upinzani walipokuwa wanajenga.
In the time of Nehemiah, there was opposition.
Nyakati za Nehemia pia kukawa na upinzani.
Don't wait until 16 years to rebuild.
Usigoje miaka 16 ndio sasa uendelee tena kujenga.
Amen.
Amen.
I am about to finish.
Naelekea kumaliza wapendwa.
Si niliwaambia nitamaliza haraka. In fact, niko na dakika mingi. Bwana asifiwe.
Amen.
I am in the book of Haggai and Zechariah.
Niko kwenye kitabu cha Hagai na Zekaria.
Tumeongea habari ya Nehemiah na nani? Na Ezra.
Na Ezra.
Sasa tuko kwa Haggai na Zechariah. We are doing very well. When you go home, utasoma hizi vitabu zote.
Tunaendelea vizuri. Uendapo nyumbani, soma hivi vitabu vyote.
The temple had stopped for 16 years.
Hekalu lilikuwa limesimama kujengwa kwa miaka 16.
What caused it to be rebuilt that time?
Ni nini kilisababisha lijengwe nyakati zile?
To revive that work to be done again.
Kuamsha ile kazi nyingine, mara nyingine ni nini ilifanyika?
God sent his prophets to restart the mission.
Mungu alituma nabii wake kuanzisha ile kazi tena.
They provided urgency.
Wakatwalia kwa dharura.
Walitoa udharura, hali ya udharura.
Wakaleta hali ya udharura katika kujenga.
The urgency of building.
Ule udharura wa kujenga.
They offered encouragement.
Na hata wakapeana ile hali ya kutia moyo.
And they offered spiritual vision.
Na wakapeana maono ya kiroho.
They were showing the people that this work is urgent.
Walikuwa wanaonyesha watu ile kazi ina udharura.
That this work should be done now.
Kwamba inapaswa ifanyike sasa hivi.
Last week we were told by Janice, the time is now.
Juma lililopita tuliambiwa na Janice, wakati ni sasa.
And if it is not now, it is right now.
Na kama sio sasa, ni sasa hivi.
Amen.
Amen.
Right now.
Sasa hivi.
Urgency in the work.
Udharura kazini.
That is what the prophets brought.
Nabii alileta hayo.
They brought urgency to the work.
Wakaleta udharura kazini.
They encouraged the people as they built.
Wakatia moyo watu walipokuwa wanaendelea kujenga.
In fact, the Bible says they built with them. They worked with them.
Biblia inasema walijenga pamoja nao.
They worked with them.
Wakafanya kazi pamoja nao.
And they gave them spiritual vision.
Na wakawapa maono ya kiroho.
Maono ya kiroho. Amen.
Amen.
These words that we read.
Haya maneno ambayo huwa tunayasoma,
Who are you, O great mountain, you be made it become a plain.
Wewe ni nani, mlima mkuu, utafanyika tambarare.
We read it in the book of Zechariah.
Huwa tunasoma kwenye kitabu cha Zekaria.
The Zechariah I am talking about now.
Zekaria ninayenena juu yake sasa hivi.
These words are spoken to Zerubbabel.
Haya maneno yananenewa Zerubabeli.
Do you remember Zerubbabel is the one who led the first wave?
Nakumbuka Zerubabeli ndiye aliongoza kipindi cha kwanza cha watu kurudi.
Amen. Niliwapoteza ama tuko pamoja? Mnamkumbuka Zerubbabel? Tulisema ndiye aliongoza watu wa kwanza after Cyrus gave the decree. Amen.
Amen.
He is an encourager. Zechariah is an encourager.
Zekaria ni mtu wa kutia wengine moyo.
He is telling Zerubbabel, what is this mountain before you, Zerubbabel?
Anamwambia Zerubabeli, hiki kilima ni nini mbele yako ewe Zerubabeli?
To become a plain.
Kitafanyika tambarare.
Hii kazi unaona kama ni ngumu itafanyika.
Itafanyika.
Praise the Lord.
Amen.
This opposition that is against you
Huu upinzani ulio kinyume nawe utakomeshwa na Mungu.
itakomeshwa na Mungu. It will be made tambarare.
Tafanywa tambarare.
Amen. And in the same book of Zechariah we read these words.
Na kwenye kile kitabu cha Zekaria tunasoma haya maandiko kwamba sio kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa Roho wangu asema Bwana.
That it is not by might, nor by power. It is by my spirit, says the Lord. When these words were being spoken,
Haya maneno yalipokuwa yananenwa,
Zechariah was asked, do you not understand what this is? The olive branches pouring oil.
Zekaria alikuwa anaulizwa, hauelewi haya ni nini?
Akauliza ni nini?
Akauliza ni nini?
And he is asked, do you not understand?
Naye akaulizwa, huelewi?
And he says, no, my Lord.
Akasema ndio Bwana.
Hapana Bwana.
Hapana Bwana, sielewi.
I don't understand. And he is told, he is being shown olive branches,
Naye anaambiwa, anaonyeshwa matawi ya mzeituni na mafuta ya mzeituni.
pouring oil. Sitaki kuwapoteza. But at the time that this is being said,
Lakini wakati maneno haya yanasemwa, yeye anaambiwa
he is being told that the enablement he needs, that is Zerubbabel, the power he needs,
kwamba nguvu na uwezeshaji anaohitaji ni Roho wa Mungu.
is the Spirit of God.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
This work will be done.
Hii kazi itafanyika.
The work of rebuilding the temple of the Lord will be done.
Kazi ya kulijenga hekalu la Bwana itafanyika.
And it will not be done by might.
Na haitafanyika kwa uweza.
It will not be done by power.
Wala kwa nguvu.
It will be done by my spirit, says the Lord.
Itafanyika kwa roho wangu, asema Bwana.
Amen.
Amen.
Si nimewasaidia? Si nimewasaidia kujua hii imetoka wapi? Na kwa nini ilisemwa? Amen.
Amen.
Hallelujah. You can thank me later. You can buy me a soda and I don't take one. Amen.
Amen.
So the urgency, the encouragement, and the spiritual vision are given by the prophets.
Kwa hiyo udharura na hali ya kutia moyo na maoni ya kiroho yanapeanwa na Zekaria.
In the book of Haggai,
Kwenye kitabu cha Hagai,
who was preaching alongside Zechariah,
aliyekuwa anahubiri pamoja na Zekaria,
actually he was prophesying 2 months before Zechariah.
Yeye alikuwa anatoa unabii miezi miwili kabla ya Zekaria.
Miezi miwili Then he was joined by Zechariah.
Alafu akaungana na Zekaria.
And it was in the time of King Darius.
Na ilikuwa ni nyakati za Mfalme Dario.
Amen.
Amen.
After the work stalled for 16 years,
Baada ya kazi kusimama kwa kipindi cha miaka kumi na sita, kukawa na utawala wa Dario.
we have the reign of Darius. And this is the time Haggai and Zechariah are prophesying.
Na huu ndio wakati Hagai na Zekaria wanatoa unabii wao.
What is the message of Haggai?
Ujumbe wake Hagai ni upi?
Check your priorities. Haggai 1 and verse 3.
Angalia vipaumbele vyako, Hagai 1 sura ya kwanza.
I love that one. Angalia vipaumbele vyako. Check your priorities.
Angalia vipaumbele vyako.
Haggai 1:3.
Hagai 1 sura ya 3.
The message of Haggai
Ujumbe wa Hagai
is check your priorities.
Angalia vipaumbele vyako.
Check your priorities.
Viangalie vipaumbele vyako.
I know I have spoken on the book of Haggai.
Najua nishai kuongea kuhusu kitabu cha Hagai.
Yote. Some like 9 years ago.
Miaka 9 hivi imepita.
Check your priorities.
Viangalie vipaumbele vyako.
It says in Haggai 1:3, these people say it is not time
Inasema hivi kwenye Hagai 1:3 kwamba watu wanasema wakati haujafika bado
for the house of the Lord to be built.
Wakati wa nyumba ya Bwana kujengwa.
16 years before,
16 miaka hapo mbeleni,
Cyrus had sent them for that very work.
Cyrus alikuwa amewatuma wafanye ile kazi.
What are they saying now?
Sasa wanasema nini?
The time is not yet. Wakati huu ni wa kazi gani?
Wakati huu ni wa kazi gani?
And Haggai asks them, is this the time
Na Hagai anawauliza, je, huu ndio wakati
to live in your paneled houses?
kuishi katika makasri yenu?
Is it the time for you to live in your well-settled houses
Je, huu ndio wakati kuishi kwenye majumba yenu makubwa yaliyozingirwa vyema, wakati nyumba yake Bwana imeporomoka?
when the house of God is in ruins? Amen.
Amen.
Am I speaking to somebody?
Je, nanenea mtu?
Somebody? Look at your neighbor kama anakaa guilty.
Angalia jirani yako uone kama anahukumika.
Mwangalie vizuri tu. Is this the time? Wewe hujaangalia neighbor.
Je, huu ndio wakati?
Oh, unaniangalia? Hebu wewe angalia mama. Wacha tuangaliane. Are you looking guilty? Is this the time
Huu ndio wakati
to dwell in your well-paneled houses
kuishi katika nyumba yako iliyo nzuri
when the house of God is in ruins?
wakati nyumba ya Mungu inaporomoka?
16 years after Cyrus gave the decree,
Miaka 16 baada ya Cyrus kupeana tangazo, na wamerudi Yerusalemu, na wako katika usalama, na wanafurahia kurudi nyumbani kutoka Babiloni,
and they are back in Jerusalem, and they are back in safety, and they are happy to be back home from Babylon. And by the way, very few people returned.
na watu wachache sana ndio walirudi.
They so loved Babylon that they stayed there.
Walipenda Babiloni na wengine wakabaki huko.
Amen.
Amen.
They so loved Babylon.
Walipenda Babiloni sana.
Nasi tuko sawa tu hata tukiwa huku.
Bora tunakula.
Exactly. Na kunywa na kulala vizuri because you know their houses had been destroyed. At least here wana pahali pazuri pa kulala. Amen.
Amen.
They are comfortably back in Jerusalem.
Wao wametulia na kustarehe kule Yerusalemu baada ya kurudi.
And they have built beautiful houses for themselves.
Na tayari sasa wamejijengea manyumba mazuri ya kuishi.
Because the houses had been destroyed. Now they have good houses.
Kwa sababu manyumba yalikuwa yamebomolewa, sasa wamejenga manyumba mazuri.
So I know they have built.
Najua wamejenga sasa.
I know.
Najua.
Because all the houses had been destroyed.
kwa sababu nyumba zote zilikuwa zimebomolewa.
So when the Bible is talking about well-paneled houses, good sealed houses,
Wakati Biblia inaongea kuhusu manyumba mazuri yaliyojengwa vizuri,
because what was opposed was the building of the temple,
kwa sababu kilichokuwa kinapingwa ni kulijenga hekalu.
hekalu potelea mbali. We go and build, twende tukajenge manyumba yetu, wachana na hiyo.
Achana nayo, tuachane na hiyo.
Build what is not causing controversy. In any case, I'm the temple of the Holy Spirit, so naweza kukaa peke yangu tu. Kwa nyumba yangu mzuri nitaombea Mungu huko.
Mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, naweza kaa kwa nyumba yangu na niombe.
Sounding like somebody you know.
Kuna mtu anasemaga hivyo.
Unamjua tu. Na huyo mtu anakaa kama huyu shosh tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The work was restarted.
Kazi ikaanzishwa upya.
Where was I? I was talking about Haggai and his message.
Nilikuwa naongea kuhusu Hagai na ujumbe wake wa kwanza.
And the people were building their own houses instead of the house of God that was in ruins.
Walikuwa wanajenga manyumba yao badala ya wajenge hekalu la Mungu lililokuwa limeporomoka.
What Haggai did by prophesying,
Alichokifanya Hagai kwa kutoa unabii,
he turned around someday into today.
akapindua siku zijazo zikawa ni leo.
Siku moja kuwa leo.
Siku moja ikawa ni leo.
Siku moja nitaanza kuja maombi, siku moja nitahubiri, siku moja. He made it today.
Akaifanya ni sasa hivi na leo.
Amen.
Amen.
Siku moja ikawa leo. The Bible tells us today when you hear his voice, don't harden your heart.
Biblia inasema uisikiapo sauti yake hii leo usifanye moyo wako kuwa mgumu.
This is the day.
Hii ndiyo siku.
Make today your day.
Ifanye hii leo iwe siku yako.
Get the urgency of Haggai
We pata ule udharura kama wa Hagai.
to say it is not someday, it is today.
Useme sasa si siku moja, ni hii leo.
Amen.
Amen.
And what was the result?
Na matokeo yakawa nini?
People resumed the work.
Watu wakarejelea kazi.
I'm in Zechariah, and this is the message of Zechariah.
Niko kwenye Zekaria, na huu ndio ujumbe wa Zekaria.
He says, do not despise the day of small things.
Anasema msidharau mwanzo wenu mdogo.
Zechariah 4:10.
Zekaria 4:10.
They were discouraged, and they were finding it very difficult to do the work.
Walikuwa wameshushika na walikuwa wanaona ni vigumu sana kwao sasa kuendelea na kazi.
The original temple was built with a lot of ease.
Hekalu lile la kwanza lilijengwa kwa urahisi mno.
That is the temple of Solomon.
Hekalu lake Sulemani,
Because all the materials were collected by David.
kwa sababu vifaa vyote viliweza kuletwa na Daudi.
David had brought all the materials that they need.
Daudi alileta vitu vyote vilivyohusika kujenga.
See, it was easy to build. Now, this time they were carrying timber and everything they needed
Na sasa hivi ilikuwa wabebe mbao na kila kitu walichohitaji walete wao wenyewe.
to bring it themselves. It was not easy.
Haikuwa rahisi.
Do not despise
Usidharau mwanzo wako mdogo ama mianzo midogo.
the day of small things or the small beginnings. Start now.
Anza sasa, anza hii leo.
Start today. Start small.
Anza kwa udogo na uanze hii leo.
Start today. My brother, my sister, start doing something towards the temple.
Ndugu yangu, dada yangu, anza kufanya kitu kwa ajili ya hekalu.
Start doing something about rebuilding the broken walls.
Anza kufanya kitu kuhusu kujenga kuta zilizoporomoka.
Start small, but start.
Anza kwa udogo lakini uanze.
Start today, not tomorrow.
Anza leo, si kesho.
Let it be small, but let it be done.
Wacha iwe dogo lakini ianze.
There will be an impact when everybody does their part.
Huenda kukakuwa na mvuto wakati kila mtu atafanya kazi yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same Zechariah gives us another message.
Zekaria yule yule anapeana ujumbe mwingine, na anasema sio kwa uweza wala kwa nguvu,
And he says it is not by might, it is not by power, it is by my spirit, says the Lord.
ni kwa Roho wangu asema Bwana.
It is possible by the Spirit of God.
Inawezekana kwa Roho wa Bwana.
When we bring in the Holy Spirit, when we allow the Spirit of God to Flow into our lives, when we allow that olive branch not to dry
Uletapo Roho Mtakatifu, Unaporuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, tunaporuhusu lile tawi lisikauke na litumwagie mafuta ya maishani mwetu, tutafanya kazi.
and to pour oil into our lives, we shall be able to do the work. Jesus said to his disciples, "You will receive power when the Holy Ghost comes upon you, and you will be my witnesses."
Yesu akawaambia wanafunzi wake, tapokea nguvu Roho Mtakatifu ajapo juu yenu, na mtakuwa mashahidi wangu.
The power to witness for the Lord is in the Holy Spirit.
Nguvu ya kumshuhudia Bwana ni katika Roho Mtakatifu.
The power to work the works of God is in the Holy Spirit.
Nguvu ya kufanya kazi ya Mungu ni katika Roho Mtakatifu.
Jesus said, "I will not leave you as orphans, but I will give you the Holy Spirit."
Yesu akasema, sitawaacha yatima, bali nitawapa Roho Mtakatifu.
The Spirit of God gives conviction.
Roho wa Mungu analeta ushawishi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
The Spirit of God.
Roho wake Mungu, sio kwa uweza wala kwa nguvu,
It is not by might, it is not by power. Ti ũndũ wa icoka kũmenya kana kũhota mũno.
si kwa misuli, kwa kujua ama kuweza sana, bali ni kwa Roho wake Mungu.
It is by the Spirit of God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now you know
Sasa waelewa
where that comes from.
lile neno lilitoka wapi.
Tell your neighbor now.
Ambia jirani yako sasa, shosh kamalizia, kaput.
Shosho anamaliza. Amen.
Amen.
I am down there.
Namalizia sasa.
I want to say this.
Nataka niseme hivi,
Restoration does take place,
urejesho unatendeka
just like it did for the Israelites.
kama alivyofanyia Israeli,
And they returned to Zion,
na wakarudi Zayuni,
and they had their temple rebuilt,
na wakawa hekalu lao limejengwa,
and they had the walls rebuilt,
na pia kuta zikajengwa,
and they were safely in Zion.
nao wakawa salama pale Zayuni.
Although it happened in stages,
Hata ingawa ilifanyika kwa vipindi, ilitendeka.
it happened. Amen.
Amen.
Although it happened in phases,
Japo ilitendeka kwa vipindi, ilitendeka.
it happened. When they came by Zerubbabel,
Walipofika kwa kuongozwa na Zerubabeli, machache yalifanyika.
a little bit was done. With Joshua, something was done.
Kwake Yoshua kitu kilifanyika.
With Ezra, more was done.
Kwa mwongozo wa Ezra mengi zaidi yakafanyika, na kwake Nehemia mengi yakafanyika.
By Nehemiah, more was done. Though it happens in stages,
Japo ilifanyika kwa vipindi, itatendeka pia.
it will be done. Hallelujah. Number two, worship comes before the outward buildings.
Pili, abudu ibada hutendeka kabla ya kujenga nje.
In the book of Nehemiah, Nehemiah starts with prayer.
Kwenye kitabu cha Nehemia, Nehemia anaanza kwa maombi.
The walls are not built with mortar and brick first.
Kuta hazijengwi kwa simiti na mawe,
They are built by getting on your knees with prayer and fasting.
yanajengwa kwa kupiga magoti, kuomba na kufunga.
Amen.
Amen.
When they went back
Waliporudi Yerusalemu,
to Jerusalem, they erected an altar and offered sacrifices.
wakajenga madhabahu na wakatoa dhabihu.
Jobless Joshua had a job.
Yoshua asiyekuwa na kazi akapata kazi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Worship must come before outward building.
Ibada lazima itangulie kujenga nje.
Amen.
Amen.
Before we have good, wonderful structures,
Kabla tuwe na jengo nzuri maridadi,
let's build our hearts.
tujengeni mioyo yetu.
Prayer and action must work together.
Maombi na matendo lazima yafanye kazi pamoja.
Amen.
Amen.
I will pray and I will do.
Utaomba na nitatenda.
I will pray and I will do.
Nitaomba na nitatenda.
Kuna kazi ya maombi, kuna kazi ya kufanywa.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You pray and you work.
Unaomba na unafanya kazi.
Another very important thing.
Lingine la muhimu zaidi,
Boundaries are important to protect the work of God.
mipaka ni muhimu sana kulindwa kwa kazi ya Mungu.
Amen.
Amen.
Mipaka.
Mipaka.
We need the walls around us,
Tunahitaji kuta zilizotuzunguka
covered at every point.
ikiwa imefunika kila pembe.
Don't expose me, let me not expose you.
Usinianike nisikuanike.
I build my part of the wall
Nijenge sehemu yangu ya ukuta
to make sure we are all safe.
kuhakikisha sote tu salama.
God's Spirit, He empowers Human beings to do what they cannot do.
Roho wa Mungu Anatia nguvu wanadamu kufanya wasioweza kufanya.
God's Spirit empowers human beings
Roho wa Mungu anatia nguvu wanadamu
for the strength to finish the work.
kwa nguvu ya kumaliza kazi.
And finally, this is my challenge to you.
Na mwisho, hili ndilo changamoto langu kwako.
Are you willing to start building again?
Je, una ile hiari ya kutaka kujenga tena?
Are you willing?
Una hiari?
Are you willing to start building again?
Una hiari ya kuanza kujenga upya?
You know your ruins.
Unajua maporomoko yako.
You know vifusi vyako.
Unajua vifusi ulivyo navyo.
You know.
Unajua.
You know.
Unajua.
The question is, are you willing to build again?
Swali ni hili. Je, una ile hiari ya kutaka kuanza kujenga tena?
What kind of need is in your life?
Ni hitaji lipi lililo maishani mwako?
Is it an inner restoration?
Je, ni urejesho wa mle ndani?
Then you need an Ezra moment.
Basi unahitaji nyakati za Ezra.
You need an Ezra moment that gets you back on track with the word of God.
Unahitaji wakati kama wa Ezra unaokurejesha katika neno la Mungu.
Is it structures you need?
Je, ni majengo unahitaji?
Is it boundaries you need?
Mikakati? Ama ni mipaka unahitaji?
Kwa sababu huna mipaka kama mtu wa Mungu.
Kwa sababu hauna mipaka kama mtu wa Mungu.
You don't know how far to go with the world.
Haujui uende umbali kiasi gani na dunia.
Huna mipaka.
Hauna mipaka.
Mipaka yako imeporomoka. If you have boundaries that are loose or down,
Ikiwa una mipaka iliyoporomoka,
you need a Nehemiah moment.
unahitaji wakati kama wa Nehemia.
Do you need to get your priorities right?
Unahitaji kuweka vipaumbele vyako sawa sawa.
Do you need to get a new vision concerning the work of God?
Unahitaji kuwa na maono mapya kuihusu kazi ya Mungu.
Ask God for a Haggai or a Zechariah moment.
Muombe Mungu akupe nyakati kama za Hagai.
May the Lord do it for you.
Bwana akufanyie.
And finally, when it is done,
Na mwisho itakapokamilika,
we come back to Psalms 126.
tunarejelea Zaburi 126.
When the Lord returned the captivity of Zion,
Wakati Bwana alirejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama wao waota ndoto.
we were like them that dreamt. It was like a dream.
Ilikuwa kama ndoto.
When God restores, when God restores, you will be able to sing, I did not know that you could favor me this way.
Bwana anaporejesha, Bwana arejeshapo, utaweza kuimba, sikujua ni vipi kwamba ungenipa kibali kiasi hiki.
I didn't know that you could favor me this way.
Sikujua kwamba ungenipa kibali kiasi hiki.
I didn't know you could favor me this way.
Sikujua ungenipa kibali kiasi hiki.
Favor me this way.
Nipe kibali hiki na kushukuru.
I thank you, Jesus.